Mtoro TV.
A'udhu billahi samil alim shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wattabi'ina subul Allah. Thumma amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aish fi amanillah. Kauli mbiu ni watu kuishi katika amani la. Lakini ningependa katika kauli mbiu hii tuishi na maisha ya waliyu min awliyaillah Uwais al-Qarani. Huyu alikuwepo kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam na akamuamini Mtume, lakini hakupata sifa ya kuwa sahaba wa Mtume Muhammad. Kwa nini hakupata? Hakupata kwa sababu amekosa lile sharti la kusuhubiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Elimu ya mustalah alhadith au hii inayoitwa ulumul hadith, sayansi ya hadithi, inasema as-sahabi huwa man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mu'minan bih wa mata ala al-islam. Ili mtu azingatiwe kuwa ni sahaba, sharti la kwanza aonane na Mtume Muhammad. Sharti la pili amuamini Mtume Muhammad. Sharti la tatu aufie Uislamu, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Lakini wengine wakaongeza sharti la nne, walazamahu mulazamatan yasluh au yumkin itlaqu ismi sahabiyya alayhi, akalazimiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kitambo fulani, hicho kitambo kikampa sifa yeye kuwa anafaa kupewa jina la kuwa sahaba wa Mtume Muhammad. Kilichomfanya asiitwe sahaba na alikuwepo kipindi cha Mtume na akamuamini Mtume, bali akayafanyia kazi maelekezo ya Mtume, alishughulishwa na kumuuguza mama yake mzazi. Alimwambia mama, naomba nikamuone Mtume. Mama yake akamwambia, mwanangu, baki na mimi niangalie. Uwais al-Qarani pamoja na shauku yake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakwenda kumuona Mtume, alikaa akasikiliza maelekezo ya mama yake mzazi. Wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Alifahamu kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam lengo lake sio watu wamuone, lengo lake ni watu kushikamana na mafunzo yake. Kilichotokea ni nini? Uwais alipoamua kushikamana na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na hakwenda kumuona Mtume, Mtume anawaambia masahaba, sayati alaikum Uwais, masahaba zangu, wewe Abu Bakar, wewe Umar, wewe Uthman, wewe Ali na nyewe wakina Ibn Mas'ud, Atakuja kuwatokea nyinyi, atakuja kuwajilia nyinyi mtu anayeitwa Uwais. Mtakapoonana naye mwambieni akuombeeni msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakusuhubiana na mtume, lakini waliosuhubiana na mtume wanaambiwa, nyie mkimuona huyu mwambieni akuombeeni msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kilichomfanya apate sharafu hii ni nini? Ni nini? Kumuuguza na kusikiliza maelekezo ya nani? Mama yake mzazi. Wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Abu Bakrin katika kipindi cha ukhalifa wake wote alimtafuta Uwais, hakumuona. Umar ibn al-Khattab katika kipindi chote cha ukhalifa alimtafuta Uwais. Mwaka wa mwisho wa ukhalifa wake anawaambia watu waliokuja kwa ajili ya kufanya ibada takatifu, afikum Uwais, jamani nyie mliokuja, hivi yupo miongoni mwenu mtu ambaye jina lake anaitwa Uwais? Mzee mmoja akamwambia Umar, ya Umar, ataabtana, unatuchosha, kila tukija kila mwaka Uwais, kila tukija kila mwaka Uwais. Uwais ni kijana wetu, anatuchungulia mifugo kule, kama unamtaka nenda kamtafute. Umar akawaambia yuko wapi? Wakamwambia yuko kule katika viunga vya Arafa, nenda kamtafute. Umar na Ali ibn Abi Talib wanatoka wanaenda kumtafuta Uwais. Uwais alikuwa anaswali raka za sunna. Aliposikia watu wanakuja, fatajawazahuma, akaziswali zile swala za sunna haraka haraka. Alipomaliza wakamfuata wakamwambia assalamu alaika. Uwais akaitikia salamu. Umar anamuuliza Uwais, man anta, wewe ni nani? Uwais anamwambia Umar, ana Abdullah ibnu Abdillah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, mtoto wa mja. Jamani, ningeomba kidogo tusikilizane, na ili nitumie nafasi hii. Maneno yanapozungumzwa ya Mwenyezi Mungu ni vizuri utulivu ukawepo. Hili lazima tuliseme, ayyan kana sha'nu, yoyote itakavyokuwa hadhi yake, lakini maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake lazima yaheshimiwe. Uwais anajibu, ana Abdullah ibn Abdillah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, mtoto wa mja wa Mwenyezi Mungu. Umar akamwambia Uwais, kulluna ibadullah, sote ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tuambie wewe nani, rahimakallah. Uwais akasema ana Uwais ibn Abdillah. Uwais nilqarani akawaambia, he, shida yenu nini? Umar akamwambia Uwais, sisi mtume ametuagiza tumtafute mtu anayeitwa Uwais na kuna alama ametuambia unayo, tunaomba tukufungue nguo zako. Akamfungua upande wa juu kwenye kifua, wakaona lam'atun bayda, wakaona kuna alama nyeupe kama walivyoelezewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kufungua wakaiona ile alama, na ile alama ilikuwepo kwa sababu Uwais al-Qarani alikuwa na maradhi ya ukoma, maradhi ya mbaranga. Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuondoshee yale maradhi, isipokuwa sehemu ndogo. Akiiona ile sehemu ile alama, atakumbuka fadhila za Mwenyezi Mungu za kumuondoshea yale maradhi. Kwa Mwenyezi Mungu akamuondoshea maradhi ya mbaranga na sehemu ndogo akaweka alama. Walipomfungua Umar ibn al-Khattab na Ali ibn Abi Talib, wakaikuta ile alama ipo katika kifua chake.
Ndipo Umar akaanza kumkumbatia Uwais na Ali akamkumbatia Uwais. Uwais anashtuka, nini? Sema wewe Mtume ametuelekeza tukikuona utuombee msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo Umar wa kuombewa msamaha, Ali ibn Abi Talib mkwe wa Mtume Muhammad, lau kana nabiyyun ba'di lakana Umar, ungelikuwa na mtume anakuja baada yangu, mtume huyu angekuwa Umar. Umar anaambiwa aombewe msamaha na Uwais al-Qarani. Sallu ala al-Habib Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Uwais akawaambia la'allahu ghairi, jamani, pengine mnanifananisha, pengine sio mimi. Umar akamwambia ni wewe. Uwais akawaambia nakufanyieni ili jambo, lakini kwa sharti msiende kumwambia mtu huko. Uwais akanyanyua mikono kumwombea Umar na Ali, Mwenyezi Mungu asamehe madhambi yao. Sallallahu alaihi Muhammad.
Allahumma salli alayhi.
Wakapata dua ya Uwais al-Qarani. Na baada ya kumalizana naye walimwambia Umar, alimwambia Uwais, afala aktubu laka ila amilik, unaonaje nikuandikie basi kimemo kwa gavana wako? Kama unataka nyumba akupe nyumba, kama unataka kipando akupe kipando, kama unataka pesa akupe pesa, nimwandikie gavana, mimi ndio Amirul Mu'minin. Uwais akamwambia Umar ibn al-Khattab, mimi kuwa ni mtu wa maisha ya kawaida ndiyo jambo ninalolipenda sana katika maisha yangu. Huyu nani? Nani? Uwais al-Qarani. Na baada ya kifo chake, kuna baadhi ya watu walikuwa wanataka kwenda kutabaruku kwenye kaburi lake kwa sababu ya ile tabia ya kujificha Sayyiduna Uwais al-Qarani. Mwenyezi Mungu hadi lile kaburi lake akalificha. Walipoenda watu kwenda kulitafuta lile kaburi lake wakalikuta Mwenyezi Mungu afanya nini? Hawajaliona. Hawa ndio waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kilichowafanya wafike katika daraja hii ni nini? Ni nini? Waliishi katika amani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana walifuata utaratibu wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ujumbe wangu wa leo, hitajio la mtume kwetu ni kuona yale aliyoyasema tunayafanyia kazi. Ta'sil ilaha wa anta tudhhiru hubba hadha la'amri fil qiyas badi'un law kana hubbuka sadiqan la ata'ta innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kilichompandisha Uwais ni heshima yake kwa mama yake mzazi. Wazee wetu wana manunguniko mengi sana juu yetu. Wazee wetu wana manunguniko mengi sana juu yetu. Siku moja Alhaji Mwintanga anakumbuka na shekhe wangu hapo msikiti wao kule Namanga, nilikuwa nazungumzia maradhi, matatizo ya vijana kukosa adabu kwa wazee wao. Kuna mzee alikuwa analia khutba nzima, natoka ananiambia, Sheikh Singa, mimi mwanangu kaniita mimi mpumbavu, mwanangu wa kumzaa, nimeuza viwanja vyangu kwa ajili ya kumsomesha, nimeuza kila kitu changu kwa ajili yake, lakini kila ninalomwambia mwanangu mimi hanielewi. Khutba nzima yule mzee analia. Salama hatutoipata kama wazee wetu watakuwa hawana nini? Amani. Kama wako hai tuwatii, tuwaridhishe, na kama wamekufa tuwafanyie sana dua. Wabarran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya. Lakini mwisho nimalizie kwa maneno haya kuhusiana na swala zima la hali inavyoendelea katika nchi yetu. Tujitahidi kuwa makini sana, na haya ndiyo maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tulqu biaidikum ila atahluka, msifanye mambo yakaenda kuangamiza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.